Ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano ya Oktoba 17 ya mwaka 2018. Na ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nakaribisha sana. Hii ni Daily News Digital. Karibu kila asubuhi tunapata fursa ya kuzifahamu habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana sana, mimi naitwa Janet Mesomapya, na kabla ya kuangalia habari hizi nikutajie msamiati wetu wa leo. Kila asubuhi tunajifunza neno jipya, na neno letu jipya la leo la Kiswahili ni neno shomvi. Maana neno shomvi ni kiongozi wa jadi aliyewahi kutawala eneo mojawapo nchini Tanzania. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo. Limesheheni habari mbalimbali na ukurasa wa mbele umepambwa na habari moja ikisema nane wang'ang'aniwa sakata la Mo Dewji. Ni kwenye juhudi za kumtafuta bilionea huyu wa Tanzania Mo Dewji. Lakini pia chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikuu cha Dodoma vyatangaza nafasi bwerere za udahili. Ni habari nyingine hiyo, habari njema kabisa kwa wanafunzi. Lakini pia chama cha mawakili wa mabasi Tanzania yani TABOA chasema mabasi yasiyofunga vidhibiti mwendo ya banwe. Ni habari pia njema hiyo, ikiwa ni jitihada ya kupunguza ajali za barabarani. Lakini pia watoto mbaroni watenganisha kiwiliwili kichwa cha baba yao. Ni habari ambayo pia utaisoma kwa undani ilikuwaje kwenye gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, Hanspope apandishwa kizimbani, ni habari kubwa hiyo. Lakini pia Taifa Stars raha tupu, ni baada ya mechi yake na Cape Verde hapo jana na kuibuka kidedea. Yanga yapania kuendeleza rekodi, ni habari nyingine pia utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Na Ron Davis kocha mpya wa riadha nchini, ni habari nyingine pia hiyo ya michezo ambayo inapatikana kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Daily News kwa upande wake pia limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ndo habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wake wa mbele ni uwekezaji wa rada ya mabilioni na ya kisasa ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuanza wakati wowote kuanzia sasa. Ni habari nyingine, ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini pia bei ya ngozi ya shuka kwa kiwango cha juu Tanzania, lakini pia duniani kote. Unaweza ukasoma sababu ya kushuka kwa bei ya ngozi. Rais mstaafu Jakaya Kikwete azitaka nchi za Afrika kukabili utapia mlo. Ni habari nyingine pia hiyo, undani wake uko kwenye gazeti hili. Lakini pia serikali yajipanga kupunguza nakisi ya biashara kati ya Tanzania na China. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwenye habari za michezo na burudani utapata habari mbalimbali ikiwa ni pamoja na Taifa Stars yapita ushindi wa kwanza nyumbani, Samatta aonyesha ubora, Taifa Stars yafufua matumaini. Ni habari kubwa kabisa ya michezo hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Lakini pia utaona habari inayosema Hanspope afikishwa kizimbani kwa makosa mawili, aunganishwa na viongozi wenzie wa Simba Aveva pamoja na Kaburu. Ni habari ambayo pia hata kwenye gazeti la HabariLeo nimetoka kuisoma. Hali ya Domayo bado tete, Azam watazidi kumkosa kwa mechi za ligi. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo. Na magwiji wa mpira wa kikapu yani Oilers, JKT na Savio kuendeleza upinzani wa jadi katika ligi ya taifa ya mpira wa kikapu itakayoanza jijini Dar es Salaam Oktoba 27. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo, unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kusoma kwa undani kabisa habari hiyo pamoja na nyingine nyingi. Na mpaka hapo nimefikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya maeneo mbalimbali popote pale ulipo Tanzania ili kusoma undani wa habari hizi ambazo nimekusomea hapa. Lakini pia endelea kukaa karibu nasi kimtandao zaidi. Endelea kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na subscribe na ukae karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pamoja na Twitter. Mimi nakushukuru sana kwa kuwa nami. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.